Kwa hivyo chukua amali za kukutosha, usichukue kitu kidogo kidogo, chukua vitu fardhi sunna, fardhi sunna. Ukiambiwa mwezi wa Ramadhani sunna moja inakuwa sasa na fardhi, basi jua kwamba uko katika siku kubwa sana. Ala, sunna kama fardhi sio? Basi naam. Na ukiambiwa fardhi moja ni sawa sana fardhi 40, basi hujapata kupewa ofa kuliko hiyo. Hiyo ni ofa nyingine hiyo, interest namna nyingine hiyo katika Banku Rahmani, kwenye banki ya Mwenyezi Mungu mwenye rehema nyingi. Hii ni interest ambayo haijapata kuonekana, 1 kwa 70 hakuna. Kwa hivyo fanya kweli kweli, tumia siku kama hizi kwa manufaa makubwa. Kidogo watu wanakustaajabia, fulani kabadilika mwezi huu angalau, na sio mwezi huu tu, halafu tena ulemae katika mambo ya kheri, tena utengenee moja kwa moja. Akthir min azadi, chukua nyingi zawadi Abu Dharr, fa inna safara tawilun wakhlusil amala. Tena ninakwambia hii amali ndo niliyokusudia katika safari yote ya jahazi, uifanyie ikhlasi amali yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Amali yako iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, usije ukatia kitu chengine ndani ya moyo wako, fulani kwa hapa nimuonyeshe, au kule bila shaka nikifika kuna gawiwa gawiwa vitu. Mathalan, usije ukavutiwa na msikiti fulani pale, ukifika jioni magharibi, pamekuja maandazi, pamekuja tende, mikate ya kumimina, huyu kata vitumbua na kitu kadhaa kadhaa, basi usifatie vile vitu vyenye gaiwa. Nenda kwa ikhlasi ya amali, kwamba mimi nakwenda kutekeleza amri ya Mola wangu. Sasa vile vitu usivitie moyoni, maana kuna hatari ya shetani hapa hapa, humchezea mtu hapa hapa. E bwana, sheti ufike mapema bwana, wewe kwa mchezo nini? Na futari yako utaipata pale pale, huna haja ya matumizi bwana, unabana matumizi bwana. Msikiti umenona namna kama ile, maandazi yapo, vitumbua vipyo, tende ipo, basi pale kama unajikusanyia kila siku, basi huna haja ya kutoa pesa nyekundu. Wewe hapo ulipo betula mjari na ngebe kitu gani? Msikiti tu bwana, usiyafuatie yale, fuatia ibada.